Petiti, uko vizuri?
Mama Jeni, niko poa, siku nyingi sana tujaonana.
Uko bien? Kweli hatujaonana ila mambo yako vizuri.
Pepele pepele. Pepele pepele. Ya solo ni kweli sana. Ili kwenda katika machi kubwa, machi ya juu, versus Wydad. Machi na Wydad sio ya kibahati bahati. Huwezi cheza na Wydad eti tu sababu tu imebahati au unaombewa. Ili ucheze na Wydad bingwa ya Afrika au ucheze na Ahly Mamelodi Raja ni kwa sababu ya uwezo.
Kwa hiyo
Maana kitu gani? Matimu mengine Tanzania haina uwezo kucheza na matimu kama Wydad kwa sababu hawana uwezo.
hawana uwezo vipi?
Si uliona hata sisi tuliwaweka mbili. Amana na sisi tunacheza na Wydad kwa sababu ya uwezo wetu ndio inatufikisha hapa. Unaingia makundi, makundi unaingia robo, unakutana na watu ya juu. Ila wale watu wengine hata wakicheza na sisi wanacheza ni kwa sababu tu ya katiba, ya kanuni ya ligi kwamba ligi inao machi ya ligi ni timu 16, basi lazima ukutane ucheze na timu 15.
Yaani kwamba mtani wako Yanga hana hadhi ya kucheza na wewe.
Nacheza naye kikanuni tu. Sio amuna.
Lakini singekuwa kanuni
Fikiria Simba haiko ligi ya Tanzania, tungekutana nao wapi? Simba sasa itolewe ipelekwe hata Zanzibar, tunakutana nao wapi?
kwamba usingekutana naye mtani wako Yanga.
Wapi unakutana naye? Kwa sababu ligi ya mabingwa mwaka 25 hawajaingia makundi, tungekutana wapi? Na uelewi lini watangia wapi? Mama Jeni tungekutana nao wapi? Kwa wao washukuru Mungu, hata wanacheza na magiant Simba katika ligi na tunacheza nao kikanuni kwamba lazima ucheze nao.
Kwa hiyo Petiti kuwafunga zile mbili katika dabi ile basi imewapa ujeuri, yani kwamba kuwaona kama hawana hadhi hivi mtani wenu.
Sio ujeuri, hiyo ndio kitu ya ukweli. Fikiria kwamba haya Simba ndo haiko ligi ya Tanzania, tungekutana na mtani wapi? Simba ndo hatuko ligi ya Tanzania, tungekutana nao wapi? Kwa kanuni ipi? Kwa sababu uwezo hiyo hamuna.
Sawa,
Sisi tunakutana na Wydad kwa sababu sisi tunao uwezo, tumefika robo finali, wao lini waliingia? Hamuna hiyo masiku. Kwa wao pia tumewapa CV. Washukuru wanacheza na timu kubwa katika matimu bora sehemu gani? Afrika. Simba
kwamba mmempa CV mtani wenu kucheza naye.
kabisa. Na hata match sisi tuliocheza nao juzi tukaweka mbili, ile match sisi hamuna kitu imetuongezea kuelekea match na Wydad.
Hajaongeza kitu chochote.
Ratiba tu ilibidi Simba ipate match ya kirafiki hata na AS Vita,
Yaani kwamba ile ilikuwa ni mechi kama ya kirafiki.
hata kwa match ya kirafiki haituongezeki. Sasa wewe mama, timu club bingwa haiko, inakuongezea kitu gani? Unaenda katika match na Wydad, kitu gani iko na kuongezea?
Petiti umekuwa jasiri sana, lakini Wydad tayari wameshatua wako hapa nchini ujue.
Unajua kwa sababu gani wanawai? Wao wenyewe wanaogopa Simba. Kujiandaa mapema. Wanajua wanakutana na timu ya juu. Sasa zamani unakuta labda mtu anakuja leo match kesho. Ila hawa masiku tatu yote.
Wamewahi kuja kufanya mazoezi.
Mazingira, waijue Simba, wafanye kitu gani masiku yote tatu. Hiyo ni uoga. Wakutana na timu ya juu mama Jeni. Hii inatoa picha kwamba wana Simba wanaitaka sana hii match. Alafu sio tu wanaitaka hii match. Hawaogopi. Yaani watu ambao wanaogopa Wydad ni watu wengine ila sio Simba. Kuna watu ile jinsi wako wengi, watu wanunua matiketi, manake wako wanataka match. Sasa na mtu ya Simba ambaye yuko mwenye manyumbani akamate tiketi, nunua pale tuingie. Kwa sababu leo usipoiona Simba isa na Wydad, utokuja kuiona tena Wydad imekuja Tanzania. Uzomo na tena huwezi fuatana nayo. Simba leo achana na Wydad, utokuja kuiona tena Wydad imekuja Tanzania kucheza. Sasa kwa nini usiende uwanjani? Kwa nini wewe leo usiende kuweka respect history kwamba nilikuwa mwenye uwanjani match ya Simba na Wydad pale kala, tazama, fika uwanjani angalia. Usipoiona Wydad na utoiona maisha yako yote, utaishia kuona Bamako tu.
Unaambia nini kwamba wanaosema kwamba Simba katubahatisha, basi sasa hivi anaongea sana lakini anakwenda kufa nyingi kwa Wydad.
Sawa, mtu anabatishaga mbili. Bahati gani hiyo? Hamna, hata watu wanaongea bahati waga sasa mbili, goli ya kwanza, ya pili, nyingine yakataliwa, zinagonga mwamba. Bahati gani? Bahati gani hiyo? Hata kama watu hatujui vitu ya bahati ya kwanza, ya pili. Sasa wao ndio wanabahati kutufunga sisi. Angalia ushindi zao. Tofauti ya goli moja, wakitufunga ni 1-0, wakitufunga ni 2-1. Tofauti ya goli. Sasa unasema sisi ndio tunao bahati. Tumebahatisha kitu gani tumebahatisha jamani? Watu kocha wa Simba Yule kocha wa Simba mwenyewe ambaye anaitwa Mourinho. Hii jina sio mimi namuita.
Mourinho, kocha wa Simba.
Sio mimi ndo namuita.
Robertinho.
Sio mimi ndo namuita. Hiyo jina ameitwa na kocha wa Yanga. Alisema kocha wetu anaitwa Mourinho. Usimuona? Yeye anakwambia mimi napenda machi ngumu. Hiyo mnaita machi ngumu, mimi ndo niko nataka. Hiyo machi ngumu mimi ndo nataka. Sio kocha ambaye eti akishapangiwa tu machi ngumu usikie analalamika, oh, muda itoshi ya maandalizi. Pangiwa Wydad anakwambia yes. Kocha gani Tanzania yuko naweza? Huyo ni Mourinho. Kocha jina Mourinho sio Petit anamuita, sio mwana Simba. Kocha ya Yanga amemuita kocha wetu anaitwa Mourinho. Mourinho ni kocha wa vikombe.
Kwa hiyo kombe la ligi ya mabingwa Afrika,
Kocha wa machi ngumu, Robertinho, Oliveira, Mourinho. Jina amebatizwa na Nabi.
Nusu fainali.
Iko wazi, tuko naweza kukamatana naye. Tuko naweza. Lazima tukamatane naye.
Sawa, kila la heri.
Messi, Messi.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi. Mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.